Na wakazi wa Embu wametahadharishwa dhidi ya kulaghaiwa na watu kwa madhumuni ya kuorodheshwa kugaiwa ardhi katika mpango wa makazi ya Mwea wa ekari 44,000 katika eneo bunge la Mbeere Kusini. Baraza la wazee la jamii ya Embu linawataka wakazi kuwa macho kuhusiana na usajili huo ambapo wanatakiwa kulipa kati ya shilingi 6,000 na 14,000. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa kaunti.
Baraza la wazee huko Embu likiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Andrew Ireri lilisema walaghai walikuwa wakiwalenga wakazi wa eneo hilo hadi kaunti ya jirani ya Kirinyaga. Hii ni katika sakata ya usajili wa ardhi bandia. Waliwatahadharisha wakazi kuwa waangalifu ili kuepuka kulaghaiwa.
Kwa hivyo wale wanadanganywa wajihadhari, wakiambiwa ati watoe pesa hizo, sekretari amesema wajue kuna walaghai ambayo wamejitokeza wakati huu, na tunakanya watu.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa kidini waliokuwa katika eneo la Kola katika kaunti ya Machakos wanaitaka serikali kushughulikia masuala ya utovu wa ushuru wa juu, utovu wa usalama, utawala mbaya na baadhi ya viongozi wa kisiasa kujinufaisha wenyewe.
Ni serikali izingatie yanayofaa nchi yetu. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali ishughulikie mambo yake. Jambo la kwanza ambalo lilisambaratisha ufalme wa Roma ilikuwa ni ufisadi.
Kwingineko, mzozo katika chama cha haki miliki cha muziki humu nchini umeendelea kutokota baada ya wanachama wa bodi hiyo kudaiwa kutoruhusu kuingia katika ofisi zao. Wanachama hao walidai kunyanyaswa na kushambuliwa na wahuni waliokodiwa na kumlaumu afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Ezekiel Mutua kwa masaibu yao.
Wamekuja, wameletwa na magari, wamemwagwa huko, wengine ni wasanii, wengine si wasanii, wengine tunawajua, wengine hatuwajui, ni magoons, sijui wameokotwa wapi.
Aka utume mtu Kileleshwa police station aulize bwana OCS, ulituma maaskari kuenda MCSK kufanya nini? Walikuwa wakuje kutetea haki zetu au walikuwa wakuje watufurushe?
Kuna wizi kwa pale, kuna graft ya 56 million watu wanajua, ambayo wewe mwenyewe tunaenda kutangaza pale kwa EACC. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, waimbaji become, tuko kwa ofisi, tuta collect na music users, tafadhali endeleeni kulipa leseni, pay the license fees, ndio wasanii wakasaidike. Na wasanii tunawa promise within this one year mtaweza kupata royalties zenu.
Na serikali ya kitaifa imeanzisha ujenzi wa bwawa katika wadi ya Kalama katika kaunti ya Machakos. Zaidi ya wakazi 300 wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kupata maji.
Itakuwa inaweza serve kama 400 homesteads around here.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto ile kubwa tulikuwa tunapata kuhusu hii mradi ya hii bawa, kwa maana ili mradi ya bawa kulikuwa maji tunaitumia kwa muda wa miezi miwili mitatu hivi, kisha basi maji yenyewe inaisha.
Mbunge wa Machakos mjini Caleb Mule alisema kwamba serikali imeidhinisha ujenzi wa mabwawa matano katika eneo bunge hilo.